A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Naam, ndugu Waislamu na ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sara na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Allah aliyetuamsha asubuhi hii, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa nguvu zetu, isipokuwa ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu na watizamaji, kwa siku ya leo au kwa muda huu mfupi tutaangalia neema moja kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa ajili ya waja wake wale waliomwamini watakaopata bahati ya kuingia peponi biidhnillahi siku ya Kiyama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Imekuja katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni wakaingia motoni. Nada munadin ya ahla aljannati, ataita muitaji, atatokea mtu wa kuita, atatangaza, atasema ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, inna lakum inda Allahi maw'ida, hakika muna ahadi ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala aliwaahidi, yuridu ayujiziyakumuhu, anataka awalipe hiyo ahadi ambayo aliwaahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaquluna mahu, watasema sasa hao watu wa peponi, jamani, hiyo ni ahadi gani ambayo tuliahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Alam yuthaqil mawazinana, je, Allah ameshatulipa, amefanya matendo yetu mazuri yamekuwa ni mengi zaidi, wayabiyadha wujuhana, na akazifanya nyuso zetu kuwa ni nyeupe zikang'aa zikawa vizuri. Wa adkhalana aljannata, na akawa ametuingiza peponi. Wa akhrajana minan nari, na akawa ametutoa motoni, ametuepusha na moto. Je, kuna zawadi gani nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya hii? Fayakshifu lhijabu, basi itatolewa hijabu, kitatolewa kile kipazia ambacho kitakuwa kimefunikwa baina yao na ile zawadi ambayo inakuja. Fayandhuruna ilaihi, watamtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Fawalladhi binafsi biyadihi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapia anasema, wallahi ninamwapia yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, ma a'tahum shay'an huwa ahabbu ilayhim min nadhar ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ajawapatia zawadi iliyokuwa nzuri, zawadi iliyokuwa nono kama zawadi ya kumtizama Allahu subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, jifikirie namna gani unavyohangaika hapa duniani, unapata shida, unaamka alfajiri, unatoa mali zako, unaipigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu siku ya Kiyama unaambiwa huyu hapa ambaye yule uliyekuwa unahangaika duniani kwa ajili yake. Ndugu Waislamu, ni zawadi iliyokuwaje? Ni zawadi yenye kuwa na thamani kubwa sana. Ndugu Waislamu, tumche Allah, tufanye yale ambayo ametuamrisha na tuyaache yale ambayo Allah ametukataza, ili tuingie katika wale watakaomtizama Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo faida ambayo nitaka nizungumzie leo, ili ufaidike wewe na nifaidike mimi, tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale watakaokuwa peponi, tukaweza kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwani ni ahadi ambayo ameshaiweka baina yetu na baina yake kwa wale watakaomtii wakaweza kuingia peponi, tuweze kudiriki uso wa Ar-Rahman. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.